الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutupa uhai katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uhai, si kwa uwezo wetu, isipokuwa ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya saba, tukiendelea kuzungumza habari ya udugu, namna ambavyo ilivyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ambavyo alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Ra'd aya ya 20 mpaka aya ya 22. Mungu anasema kuwa alladhina yufuna biahdi llah wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allah walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wayakhshawna rabbahum wayakhafuna sua alhisab. Mungu anasema katika Suratul Ra'd hii kuwa alladhina yufuna biahdillah wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wayakhshawna rabbahum wayakhafuna sua alhisab. Kwa hiyo aya hii ya mwanzo ambayo tumeisoma katika Suratul Ra'd, ambayo ndio inatufungulia darasa yetu, Mungu anasema kwamba alladhina yufuna biahdillah, na wale ambao wanaotekeleza biahadillah, ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyoziambia roho zote, akaziambia kuwa baada ya roho zile kukusanyika, akaziambia kwamba mimi si ndiyo Mungu wenu? Mimi si Mungu wenu? Roho zikakiri na zikasema tunakiri E Mola wetu mlezi, wewe ndiyo Mungu wetu. Sasa ile ahadi ambayo walioichukua wakati ule wakiwa roho wao, wanakuja kutekeleza kwa vitendo ahadi ile, baada ya kukiri na kumkubali Mungu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe tu Mwenyezi Mungu, na wewe ndiyo Mola wetu. Hapa wanakiri, roho zile zinakiri tauhidi ya kumpwekesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao ambao waliomkiri moyo, waliomkiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko, baada ya roho zile kukusanywa, ile ahadi ambayo walioikubali kwamba Mungu ni mmoja tu na wewe ndio Mola wetu, ile ahadi wanaitekeleza. Hawamwabudu isipokuwa Allah, hawamnyenyekei isipokuwa Allah, hawamuombi katika haja zao na shida zao isipokuwa Allah. Hakuna ambaye anayewafisha na kuwafufua na kuwatia peponi isipokuwa ni Allah. Kwa hiyo wao wanaishi katika imani hii na wanakufa katika imani hii, hawabadiliki tena baada ya kufika katika kituo hiki ambacho ni kituo cha tatu. Hawabadiliki, wakamwomba asiyekuwa Mungu, wakakiri kwamba kuna Mungu wengine asiyekuwa Mungu wa haki katika haja zao na shida zao, wakamchanganya na Mungu wa kweli. Hayo wao hawachanganyi. Sasa hao ndio ambao Mwenyezi Mungu anawasifu, anawazungumza wazi wazi kwamba alladhina yufuna biahadillah, kwamba na wale ambao wanaotekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ile ahadi ya Mungu wao wanaitekeleza, hawaendi kinyume na ahadi ile. Baada ya ahadi ile Mungu kuitoa na wao wakakiri, hawaendi kinyume na ahadi ambayo aliyotoa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anawasifu, wala yanqudhuna almithaq, na wala hawavunji ahadi ambazo walizozitoa wao wenyewe kwanza. Zile ahadi ambazo walizozitoa katika nafsi zao kwamba mimi ninaahidi nitatoa kadha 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 kukutekelezea wewe, au ninatoa ahadi kadha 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 kujitekelezea mimi mwenyewe katika nafsi yangu. Kwa jambo hili mimi nasema katika nafsi yangu mwenyewe, najitilia ahadi katika nafsi yangu kwamba mimi nitajenga msikiti huu. Natoa ahadi katika nafsi yangu, ahadi yangu itatekeleza kujenga msikiti. Kwa hiyo yeye mwenyewe amejilazimishia yeye mwenyewe kujenga msikiti.
Halafu baada ya hapo Mungu anakwenda kinyume na ahadi ambayo aliyoiahidi kuiahidia kuitekelezea nafsi yake yeye mwenyewe, anakwenda kinyume au ahadi ambazo yeye amewaahidi wanadamu wenzake, amewaahidi kuwatekelezea wanadamu wenzake. Ahadi zile anakuwa hazitekelezi, ahadi zile anakuwa yeye hazikamilishi. Anaweza akaanza tu siku ya kwanza, ya pili, alafu baada ya hapo tena hatekelezi. Mathalani, mtu anafika mahala fulani, kuna jambo fulani linafanyika pale, anaahidi yeye mwenyewe katika nafsi yake, tena anasema mimi maadamu ni Muislamu, basi ili kuistarehesha nafsi yangu siku ya Kiyama na kuipa radhi nzuri kwa Mwenyezi Mungu hapa duniani kabla ya akhera, basi mimi mwenyewe nitajenga kwa ajili ya faida yangu hapa duniani na huko akhera, nitajenga msikiti. Msikiti huu hebu wacheni, mimi nitajenga mimi mwenyewe kwa ajili ya nafsi yangu mimi mwenyewe. Nyinyi nipeni uwanja tu, lakini mimi nitajenga mimi mwenyewe ili Mungu anipurulie anipe. Kwa hiyo utaona ahadi hii au jambo hili amewaahidi Waislamu na ameahidi nafsi yake. Halafu baadaye yanakuja kuwa ni magomvi, namna ya utekelezaji juu ya jambo lile. Kutekeleza hatekelezi, na wale watu ambao aliosema jambo hili kwa kuwaainishia wakampa uwanja, inakuwa ni shida kutekeleza ahadi yake. Sasa Mungu ndipo akasema alladhina yufuna, na wale ambao wanaotekeleza biahadillah, ahadi ya Allah, hawaishi kinyume cha ile ya ahadi ambao waliotoa mbele ya Allah, wanakwenda kwa jinsi ambavyo ahadi ile walivyoikubali mbele ya Allah, kwamba mimi si Mungu wenu. Wakasema ya Rabbi, ni kweli wewe ni Mungu wetu, ndiye uliyetuumba. Kwa hiyo lazima hapa duniani waishi kwa namna ambavyo Mungu anavyotaka, waende kwa namna ambavyo Mungu anavyotaka. Ukija kwenda kinyume na ahadi ile ambayo Mungu aliyoisema na wewe ukaikubali, unakuwa umeenda kinyume na ahadi ambayo Mungu aliyoitoa na wewe ukakubali. Ulisema kwamba wewe ndio Mola wetu, mbona una miungu wengine wengine hapa duniani? Una mizimu, una mashaitani, unakwenda kwa mashaitani, mtu anavunga anasema mimi bana na marohani wangu kichwani, hebu omba unataka uyatakayo. Basi lile rohani linakwambia sema. Wewe unasema kwamba mimi bwana nimefukuzwa kazi, naomba bwana unisababishie kazi yangu irudi. Mimi bwana biashara zangu haziendi, naomba bwana rohani wangu, bwana rohani wewe unisababishie biashara zangu ziende. Mimi bwana binti yangu huu ni mwaka wa 35 hajaolewa, naomba umletee wa chumba. Sasa hili ni rohani au ni sheitani huyu? Hakuna rohani la namna hii wala sheitani la namna hii. Hili ni sheitani, tena hili ni afriti ni afriti kabisa hili. Limefuruti kabisa mipaka minal jini hili.
Afriti minal jini hili. Kwa hiyo umekwenda kumuomba huyu sheitani, halafu wakati huo huo unakwenda tena kumuomba Allah ambaye wewe ulikiri ahadi, bado wewe ukiwa ni roho unakwenda kinyume. Kwa hiyo akasema wala yanqudhuna almithaqa, na wala hawavunji ahadi ambazo wanazozitoa au wanazotoleana binadamu kwa binadamu, hata kama akiwa ni kafiri, kama tulivyozungumza katika darasa iliyopita. Kwa hiyo katika kipande hiki utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza wazi wazi kwamba la imana liman la amanata lahu, hana imani yule ambaye hana uaminifu, yule ambaye asiyekuwa na uaminifu na ndugu zake Waislamu, wakimpa vitu havifiki, wakimpa, wakimwamini vitu mbalimbali, wakimwamini aina mbalimbali ya vitu, vitu vile havifiki, mtu huyo hana imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni garasha, hamna kitu. Wala dina liman la ahada lahu, wala hana dini yule ambaye asiyekuwa na ahadi. Mtu ambaye asiyekuwa na ahadi, anawaahidi watu hatekelezi, yeye mwenyewe nafsi yake anaahidi hatekelezi. Mtu huyo Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam hana dini. Sasa ni garasha tu utakuwa wewe unasema kwamba unaswali, unafunga, unajenga misikiti, lakini kwa sababu wewe hauna ahadi, ahadi zako ukiahidi hutimizi, basi wewe hauna dini. Wewe na yule ambaye asiyekuwa na dini ambaye ni mpagani ni sawasawa. Kwa hiyo utakuwa naishia jina tu la Abdallah, la Shaabani, la Uthmani, lakini wewe Mtume anasema wazi wazi, maadamu hauna ahadi, basi wewe hauna dini. Kwa hiyo hayo ni maanguko makubwa sana kwa yule ambaye asiyekuwa na ahadi, mtu huyo hana dini. Kwa hiyo tutekeleze sana ahadi. Mungu anaendelea anasema kuwa walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale ambao wanaounga lile ambalo Mwenyezi Mungu aliloamrisha kwamba liungwe, ambalo jambo hilo la kwanza ni siratur rahimi, kuunga udugu. Hilo jambo Mungu ameamrisha watu waunge udugu. Sasa wewe jambo ambalo Mungu kaamrisha kwamba ungeni udugu, halafu wewe unaacha kuunga udugu, kwanza ni utovu wa nidhamu. Mtumwa hana khiari kwa bwana wake. Bwana wake akimwambia kaa chini, lazima mtumwa akae chini. Bwana wake akimwambia simama juu, lazima mtumwa asimame. Bwana wake akimwamrisha nenda mahala fulani, lazima aende.
Hiyo ndiyo dalili ya kuwa mtumwa huyu ni mtiifu na mtumwa huyu anatekeleza amri za bwana wake. Sasa sisi wanadamu ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu sisi ni Mungu, ndiyo aliyetuumba, ndiyo bwana wetu. Hivi sisi hatuoni aibu? Hatuoni fedheha ya kuwa sisi hatuna adabu kabisa, ya kuwa Mungu aliyetuumba ameamrisha tuunge udugu. Mungu aliyetuumba anatuambia ungeni udugu, enyi watumwa wangu, ungeni udugu. Halafu mimi na wewe tunamtunishia pua Mwenyezi Mungu, tunasema ewe Mungu uliyetuumba, kwa hili jambo unalotuambia la kuunga udugu, sisi hatutaki kuunga udugu. Sisi kweli ni watu ambao ni waungwana? Sisi kweli ni watu ambao tunafaa? Ni watu ambao hatufai, kwa sababu tunakwenda kinyume na Bwana wetu alivyotuambia. Hebu muangalie paka anavyokuwa, akiwa rahim, akiwa mpole, akiwa yuko tayari paka kusikiliza amri za bwana wake. Ukimuita paka uliyemfuga anakuja haraka sana. Ukimuita paka aje kwako anakuja anagaragara, anajua kuna chochote, anamtii bwana wake. Hivi kweli sisi tunazidiwa na paka? Paka anakuwa ni bora, anamtii bwana wake. Sisi tumeshindwa kumtii Mwenyezi Mungu, kwa hiyo paka amekuwa ni bora kuliko ni sisi. Hebu muangalie mbwa. Mbwa anamtii bwana wake, akimwambia nenda mahala fulani, anakwenda mbwa yule. Mshike mtu fulani, anamshika. Tena hivi sasa na kuna mbwa wengine kwa namna ambavyo walivyofundishwa wanaweza wakaenda sokoni wakahemea kitu na wakarudi. Wanaamrishwa na bwana zao, wanatii. Lakini subhanallah, mwanadamu amepewa vipawa vyote, lakini shukurani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kabisa. Mungu anatuambia tuunge udugu. Mungu kaamrisha tuunge udugu, sisi tunakataa kuunga udugu, hatufai kabisa. Sasa Mungu anasema walladhina, na wale ambao yasiluna ma amara Allah, wanaunga lile ambalo Mungu aliloamrisha, bihi, kwalo, anyuswala, jambo hilo kuungwa. Na jambo hilo si linginelo, Mungu kaamrisha udugu uungwe, usikatwe udugu. Lakini kwa sababu wewe una pesa na ndugu yako hana pesa, unamuona ndugu yako si chochote si lolote, hafai kuwa ndugu yako. Na alhamdulillah, wewe una atia mbalimbali, una mapesa, una magari, una mashamba, una vyeo, umekuwa katika mji, watu wanakuhofu kwa namna atia ambazo Mungu alizokupa. Kwa hiyo hata ndugu zako wakija kukuamkua, kukuona, unawakatalia mbali kabisa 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 kwamba mimi sina ndugu, nyinyi fanyeni yenu na mimi nafanya yangu. Wangapi tumewaona na kuwashuhudia wanawakataa mama zao wa kuwazaa. Anasema huyu si mama yangu, huyu mama yangu siku nyingi kaisha kufa, huyu ni muombaji tu huyu.
Kwa sababu ya mali na cheo alichompa. Sasa ndio itakuwa ndugu. Sasa ndugu kwa sababu ya vyeo ambavyo ulivyokufa wa Mungu alivyokupa, unakata ndugu zako. Hivi unafikiria kwamba wewe ndugu yangu Muislamu, vyote hivyo utakwenda navyo kwa Mungu? Utakufa na utaviacha. Kwa hiyo Mungu ndipo akasema wayakhshawna rabbahum, na wanamhofu Mola wao, wayakhafuna sua alhisab, na watu hao wanahofu hesabu mbaya kwa yale ambayo walioyafanya, wakaenda kinyume na Mwenyezi Mungu alivyowaagiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hesabu yao itakuwa mbaya kabisa. Hiyo ilikuwa ni Suratu Ra'di, ni Suratu Ra'di aya 2 katika Suratu Ra'di aya 20 mpaka 21, ambayo aya hiyo inasema alladhina yufuna biahdillah wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wayakhshawna rabbahum wayakhafuna sua alhisab. Kwa hiyo ni vyema sana tena sana kwa sisi ambao ni wanandugu tuunge ndugu zetu. Kwa hiyo tukasema aya hii tutairejelea ili tuweze kuifafanua vizuri, halafu ndipo tuendelee sasa sehemu ya 8. Nafikiria aya hii bila shaka tumeifafanua kiasi ambacho si kwa urefu sana kama inavyotaka, lakini tumeifafanua kwa kiasi ambacho imeweza kufahamika. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.